Hii Kenya sasa mahali kwenye imefikia, naona iuzwe, kila mtu apewe shilingi 2 zake atafute kwa kwenda. Watu wamekosa kujadili unga itashuka vipi, gharama ya maisha ya Kenya itashuka vipi, school fees ndo hizo zitashuka vipi. Watu wameenda kusimama wanajadili mambo ya TikTok, eti TikTok ifungwe. Muko serious? TikTok ifungwe. TikTok wanafanya vitu zenye hao wenye wanauza nyapu hapa mia mia jamani, kunyonga mia ni vile wamekosa kazi Kenya. Mwanzoni haikukuwa hivi TikTok. Wakati wa President Uhuru Kenyatta hakuna mwenye alikuwa anauza nyapu kwa hii TikTok. Tuambianeni tu kweli, muache kuwekelea vitu zenye hazina maana. Wewe mwenye unasema hii TikTok ifungwe, uko na driver, uko na security, watoto wako wako na hata si driver, ni madriver wa kuwapeleka shule. We mwenyewe unalishwa na serikali, nyumba yako unailipa na pesa za serikali. Kuna sisi wengine wenye ni walala hoi, hatuna mbele wala hatuna nyuma. Unatarajia watu waende wapi? Ha? Mpaka mnasema hii TikTok ifungwe kwa sababu sijui haijafuata mikataba. Kuna watu wenye wakiingia kwa hii TikTok wanapewa gift, wanapata kujiendeleza maisha yao. Kuna watu kupitia hii TikTok wamekuwa wanasaidika. Tuongee, tusiende mbali. Baby Johnson amechangiwa 4 point something milioni akaenda India. Hapa hapa TikTok. Ingekuwa si hii TikTok angechangiwa wapi? Tusizunguke tu. Kuna huyu dada mwenye ako na stomach cancer, naye ni hii TikTok. Wacheni niwaambie kitu kimoja, hii TikTok imesaidia watu wengi. Kando hata na kusaidia wagonjwa, imesaidia watu wengi wanajiendelezea kimaisha. Guys, nisiwadanganye. Hii TikTok, wewe ukiona TikTok haikufai, ambia bibi yako na watoto wako msingie TikTok. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ambia familia yako wewe isingie. Si kwenda kukaa eti Kenya TikTok ifungwe, Kenya TikTok. Mutaua wengi na depression. Kwa sababu mtu hata analala njaa, but akiona tu video moja from TikTok ana smile. Munataka muwe wengi na madepression. Kenya hakuna kazi. Kenya hakuna kazi. Instead mkakae mudiscuss mambo ya maana ni TikTok. Munasema watu wanafanya video za uchi, wanakatika viuno kwa sababu hamna kazi ya kuwapea huko nchini kwenu. Hamuna. Hamuna. Hakuna kazi yenye mnaweza mkawapea. Hakuna kazi yenye mnawapea. Tuambianeni tu kweli, katika hiyo nchi ya Kenya matajiri wenye huwa mtu akipata shida anasaidia ni nani kama si Eric Omondi na Sonko? Tupeane tu kweli. Kenya iko na matajiri but wanajali matumbo yao wenyewe. Tuambianeni. Mtu akigonjeka huko ni hapa TikTok. Sisi timu strong, tung'ang'ane, tusaidie watu walioko Europe, walioko, tusaidiane mpaka huyo mtu apate pesa ya kutibiwa. Watu wengi mkisema mnafunga hii TikTok, mutaua watu wengi huko Kenya. Wacheni tu niwaambie ukweli. Mutaua watu wengi, si kwa stress, si kwa kukosa kazi, si kwa kukosa, si hata kwa ugonjwa. Hii TikTok imechangiwa watu wangapi kutoka Kenya wakaenda wakatibiwa? Hii TikTok imesaidia watu wangapi? Unapata tu mtu umefungua live, mama anakuja hapa analetwa hapo, hana chochote, hata ajui watoto wake watakula nini. Tunajishika sisi tulioko pale, watu wanajishikashika 200, 100, yule mama anaweza kusaidika. Mambo mengi Kenya yamejulikana through hii TikTok. Through hii TikTok, si through Facebook. Kwa hivyo nyinyi kama mumeenda kuweka mijadala, wekeni mijadala ya maana. Unga utashuka ufike pesa ngapi? Gharama za shule sahi kupeleka mtoto secondary, my friend. Kenya imekuwa sasa kama dhahabu na silver. But naona sahi hakuna kitu ya maana yenye inaongelelewa hapo Kenya. Maisha ya Kenya ni magumu. Watu waende wang'ang'ane wajue vile venye maisha ya Kenya itateremuka jamani, rudi kama kitambo. Unga 200 na ukiwa na watoto 6 utafanya nini? Hapa TikTok Kuna watu wenye wana advertise kazi zao. Wengine wanakuja hapa kuuza nguo. Kuna wale wenye wanakuja hapa kuuza mafuta. Eti TikTok mnaitumia vibaya. Hao wenye wanauza nyapu, kunyonga mia, kunyonga mia, kunyonga mia ni vile wamekosa kazi. Lakini I wish mungekuwa muna, mbona hizi nchi zingine hakuna kunyonga mia? Hamwai, hamjakaa, mbona hiyo msiweke hapo bungeni mkaijadili? Mbona huu mjadala huu wa kunyonga mia mia? Maana najua mnasema hivyo kwa sababu ya hizo video zenye zilisambaza yule mwanamke zenye ananyonga mia. Ndio iliwauma. Lakini ukweli ni kwamba hawa mama wamekosa kazi huko Kenya. Ukiangalia uko na watoto, unga ndo huo umepanda, school fees ndo hiyo, utaenda ufanyie kazi nani? Utafanyia kazi nani Kenya? Ha? Akulipa 20,000. Kama si Saudi Arabia ama si hapa Gulf ndo utalipwa hiyo pesa. Ni wapi kwenye unaweza kulipwa hiyo pesa yote? Hebu tuambiane tu kweli. Tumuogope Mungu hata. Hii TikTok imesaidia watu wengi sana. Wacheni kunyamaza. Mukisapoti ifungwe, ifungwe, ifungwe. Kuna mtu mwenye katika hii TikTok anauza nguo zake. Kuna mtu mwenye katika hii TikTok anauza mafuta zake. Kuna mtu katika hii TikTok amekuja ni mgonjwa, tumemchangia na bado tunawachangia. Na saa hii bado tumepanga, kuna mchango wenye umepangwa utafanyika the end of the month wa yule mama mwenye ako na kansa. Yule mama ako hapo Kenya, Meru. Kama nyinyi ni wasaidizi sana, maana mnasema hii TikTok ni mbaya. Huyo mama mbona hamunge musaidia, hamunge muleta huku mitandaoni? Ukiona wewe TikTok haikufai, ambia familia yako isiingie. TikTok haijalazimisha mtu kuingia. Unaingia kwa hiari yako. Na ni shida zako ndo zenye zitakuingisha huku. Kwa hivyo kama mumekaa bungeni, please, mimi nawaambia kabisa ndugu zanguni, baba zanguni, discuss ni mambo ya maisha ya Kenya. Maisha ya Kenya jamani, yende chini. Yende chini, maana naona ni kama mmekosa mambo ya kudiscuss. Hasa mkiingilia eti TikTok, mtu amekuja na mjadala TikTok ifungwe. Surely. Ni mjadala huo umepelekwa. Mwenye amepeleka huo mjadala anapelekwa na driver, watoto wake wanapelekwa na driver, nyumba yake analipiwa na serikali. Wewe ulioko hapa mkundu firimbi umekaa hapa chini hauna chochote, haujui hata utakula nini. We niambie, huko Kenya sasa ukatandike nguo uuze. Umesema natandika nguo niuze Kikombani, nani mwenye atanunua? Mtu ananunua nguo sasa anamaliza mwaka hatanunua tena nguo. Maana atalipia mtoto school fees, atanunua nguo, eh? Ama ataangalia mambo ya chakula. Wachaneni na TikTok. Kama hamna lingine la kuongea, katafuteni tu ama muiuze hii Kenya, kila mtu akapambane na maisha yake. Kwa sababu maisha ya Kenya, gharama ya maisha ya Kenya saa hii imekuwa juu. Alafu the worst thing is, mpaka saa hii hapa Gulf sisi nasi tumeanza kupunguziwa mishahara. Tunapunguziwa mishahara. Saa hii mtu anaingia na 800. Ilikuwa ni 900 jadid, yani mtu mwenye ndo anaanza kufanya kazi. Saa hii anakuja na 800. Piga mahesabu ya maisha ya Kenya, 800 itakufanyia nini wewe? Kwa sababu tu ya wanawabudu huko hawezi wakasema ukweli, hawezi wakaface. Nyinyi support ninyi. Ifungwe. Hata amesema vizuri ifungwe, ifungwe. Wewe uko hapa Gulf, unapata mshahara mwisho wa mwezi. Kumbuka kuna ule mwenye anauza nguo hapa. Kumbuka kuna yule mwenye ana advertise mabiashara zake. Kumbuka kuna yule mwenye masikini ako na kansa, anategemea mchango hapa TikTok. Kumbuka kuna yule mwenye ako na kidney failure. Kumbuka kuna yule mwenye ni mgonjwa hajiwezi, alipata accident, anategemea mchango hapa. Nyinyi kasapotini tu ifungwe. Wacheni ifungwe TikTok alafu muone kutaendaje. Ati wanafanya mambo ya aibu. Wanafanya mambo ya aibu. Kumbe mnasikia aibu. Kumbe vina aibu, vina aibu jamani. Kuona nchi zingine hazifanyi hivi, Kenya ndo kunafanywa hivi. Wanafanya hivyo kwa sababu ya kukosa kazi. Mwanzoni hakukuwa na hii biashara. Mwanzoni kulikuwa na malaya bati kidogo. Saa hii 2023 ndo malaya wamekuwa mpaka, yani ni wengi mpaka hawana hata mahali pa kwenda.
Juu hawana kazi, wapatieni kazi.